Tabia ya kuchezea chezea wasichana wa rika yako, ya kwamba leo ni Rehema, kesho ni Fatuma, kesho kutwa ni Hadija. Ukifikiri kwamba ukioa itageuza tabia, haitageuka. Utachukua degree utoke kutokea mwaminifu uanze kuwa mzinifu. Waume wengi ambao ni wazinifu katika ndoa hawakuanza katika ndoa, walianza mapema, chaguzi zao zilifanyika mapema, walianza kujizoesha to trifle with hearts. Leo imekomaa, imekuwa kitu kinaitwa zinaa, and some of them wako comfortable hata wakichukua church position, maanake walianza kitambo, ni wazinifu, lakini hawahisi, hawajali wala hawataki kujali, kwa sababu walianza mapema. Usikomaze uovu ndani yako. Kuna msemo wa kizungu unasema practice makes perfect. By the way, it also applies to evil. Practicing evil makes you a perfect evil doer. Kile ambacho kinakuwa rahisi kufanya, kigumu kifanya kwa mara ya kwanza, ukifanya mara ya pili kinakuwa rahisi, mara ya tatu kinakuwa rahisi, mara nne kinakuwa rahisi zaidi, mara ya saba, ya tisa, ya 10 kinakuwa ni jambo la kawaida kabisa kwako. Uliza madereva, watakwambia kwamba alisumbuka kubalance clutch na kuanza kuachilia mafuta, alisumbuka kabla siku hizi ajue kuweka gear 1, gear 2, reverse gear. Alisumbuka sana, alisumbuka kuingia parking lot, lakini kwa sababu alifanya akafanya, siku hizi it's a walk over. Hicho ambacho unafanya polepole kinakomaa ndani yako. Beba nira ya ujanani kwa uangalifu. Beba nira ya ujanani, narejelea, kwa uangalifu wa hali ya juu sana. Niruhusu nisome nukuu katika kitabu hiki ambacho nilikibeba, na kila kijana mdogo anapaswa kuwa na kitabu hiki katika maktaba yake. Mzazi, the next birthday present ya mtoto wako kama hujamnunulia Biblia ni Biblia. Kama yuko na Biblia ni kitabu Messages to Young People. Anasema hivi Ellen White, page 429, paragraph 1. A little time spent in sowing wild oats, dear young friends, will produce a crop that will embitter your whole life. Anasema hicho kipindi kidogo ambao unatumia kupanda mbegu mbaya itaharibu, itaozesha maisha yako yote. Anasema hivi, an hour of thoughtlessness, once yielding to temptation, may turn the whole current of your life in the wrong direction. You can have but one youth. Ujana hauji mara mbili, by the way, it only comes once. Anasema make that useful. When once you have passed over the ground, you can never return to rectify your mistakes. Ask your father, ask your mother, ask anybody ambaye ni elder, muulize kama anaweza kurejea kugeuza. Hawezi kurejea. Anasema hivi, he who refuses to connect with God and puts himself in the way of temptation will surely fall. Beba nira ya ujanani kwa uangalifu. Beba nira ya ujanani kwa uangalifu. Nilimsikia mhubiri mmoja wakati akihubiri, natumai alikuwa kwa approximately niseme 65 years of age, manake alikufa akiwa around 80 years, niseme 70 actually, ama 65 for fairness. Alikuwa anapeana kisa, anasema hivi, akiwa kijana, kuna wakati mmoja kulikuwa na baridi sana, na wakawa anatoka na wazazi wake na marafiki zake kwenda kuogelea. Mama yake akamwambia, alikuwa anaitwa Charles, Charles, unaenda kuogelea, tafadhali nakusihi, unaenda nje na rafiki zako, nakusihi usiogelee, manake kuna baridi, usiingie na kuogelea. Umenielewa? Ndiyo mama, nimekuelewa. Katoka na marafiki zake wakaenda karibu na swimming pool, yeye hakwenda kuogelea, wale wenzao wakaingia ndani ya maji, hakubeba hata nguo za kuogelea. Alipokuwa marafiki zake kwa ndani, akamwambia Charles, come on, njoo naye pia tuogelee. Akakumbuka kwamba alisikizana na mama yake ya kwamba hata ingia ndani ya maji kuogelea kwa sababu kuna baridi, it's winter season. Lakini ushawishi wa marafiki ukazidi, ukamzidi, akapewa mpaka ofa ya nguo. At last Charles alijipata ndani ya maji akiogelea. Akaogelea na Maliza akaregea nyumbani kana kwamba kuna kitu kimefanyika. Mama hakujua ya kwamba aliogelea, baba hakujua ya kwamba aliogelea, lakini yeye anajua ya kwamba aliingia kinyume cha maagizo ya mama yake. Wakati alizungumza, anasema kwa sababu ya uchaguzi huo mmoja aliishi na condition ya asthma maisha yake yote. Because of a single decision of a single day, aliishi na condition of asthma the entire of his life up to death. Mungu alimsamehe? Ndiyo. Mungu alimkubali? Ndiyo. Aliondoa madhara? Hapana. Kifo cha Yesu msalabani hakishughulikii madhara ya dhambi, kinashughulikia mshahara wa dhambi. Let me say that in a way that will be understood. The death of Christ takes care of the penalty of sin, not the consequences of sin. Ndio maana yule mwizi msalabani alimwambia, na kuahidi hivi leo utakuwa na mimi paradiso, lakini hakumtoa msalabani. Alimwacha pale pale, maanake kuwa msalabani ilikuwa ni consequence ya dhambi yake. Yeye alishughulikia mshahara, penalty ambayo alikuwa anapaswa afe milele, akamnusuru, akamtoa msalabani. Jesus will forgive you for fornicating. Yesu atakusamehe kwa kutosoma vizuri, atakusamehe kwa kuiba, lakini huenda asiondoe madhara. Utabaki na ndoa ambayo inasuasua because of past sexual relationships. Utabaki na maisha ambayo hayana mkondo kwa sababu ya kutochukua masomo yako kwa utahadhari. Utabaki na ndoa ambayo haionekani kana kwamba imesimama kwa sababu ya maamuzi uliyofanya nyuma, lakini atakubali, atakusamehe, atakufanya mtoto wake, lakini consequences zinabaki. Na ndio maana mvutaji sigara akimkubali Yesu anasamehewa, lakini mapafu huenda yakabaki kuoza, lung cancer. Anayekunywa pombe akimkubali Yesu anakubalika, lakini huenda liver cirrhosis, maini ya oze na yaishe mpaka chimbwe kaburini, lakini Yesu amemkubali, atakuwa mbinguni. But consequences hapa chini zinabaki, ili kwamba Mungu akumbushe ya kwamba anachukia dhambi, itasalia as an indication kwamba anaichukia na hatawahi kuipenda. Beba nira yako ya ujanani kwa uangalifu. There is a time and season for everything. Soma mafungu yangu mawili ya mwisho kisha niombe na wewe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11. Kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 11 na kupatia mstari wake si kitambo. Mhubiri sura ya 11 kutokea mstari wa 7. Tasoma niteremke mstari wa 10 alafu niingie mstari wa sura ya 12 pia. Mhubiri sura ya 11 kutokea mstari wa 7 hadi ya 10 nasema, kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Ujana ni mtamu. Ni vizuri kuwa na nguvu nyingi. Ni kipindi ambacho unaweza fanya kitu ambacho wazee hawawezi kukifanya. Wewe uliza mzee ambaye sasa anang'ang'ana na masters na ako na familia, muulize atakwambia kitu ambacho anapitia. Muulize yule mzee ambaye anang'ang'ana na PhD saizi na ako na familia, watoto wako university, muulize atakwambia ya kwamba anadhani kana kwamba angeifanya wakati wa majukumu hajaongezeka. Anasema hivi verse 8, naam, mtu akiishi miaka mingi na ifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote ya jana ni ubatili. Verse 9, wewe kijana, wewe ambassador, wewe unayenisikia leo, anasema ufurahie ujana wako. Wanasema raha jipe mwenyewe, fanya party after party. Furahia ujana wako kabisa, furahia, ponda raha, vaa visketi vifupi, wacha kifua chako wazi, wacha mikono yako wazi, furahia kabisa utakavyo. Nenda disco za usiku na kuna baridi bila kuvaa jaketi, nenda kabisa. Anasema furahia ujana wako, maanake ndivyo unavyotaka. Muda wako wa kusoma, anasema puuzia, piga story wewe, andika barua za mapenzi, andika big ups, andika autobiography, tumia.
Muda wako kufanya vitu ambavyo unafanya. Anasema ponda raha ujanani mwako, ndivyo anavyosema. Alafu anasema hivi, ukazitende njia za moyo wako. Fuata moyo wako, si ndivyo huwa tunasema I'm following my heart. Anasema fuata moyo wako kabisa, fanya lile likupendezalo na lile ambalo linafurahisha maisha yako. Alafu anasema hivi, na katika ukazitende njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Fanya upendalo kufanya, fanya linalokupendeza, lakini nasema kwamba Mungu atakuleta hukumuni. Usingoje Mungu akuhukumu kwa kitu ambacho akikuonyesha rekodi yake hautataka kuangalia mara ya pili. Verse 10 anasema lolote. Verse 9, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Pole, nimesoma the wrong place. Verse 10, kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni moshi na utu uzima pia. Ujana ni ubatili. Hautabaki kijana milele. By the way, hautabaki 16 years old milele, hautabaki 22 years old milele. Kuna wakati utakuwa 40 years old, utakuwa na firstborn na secondborn, utakayekuwa ukimpatia masharti jinsi mamako anavyokupatia leo, na unakataa kusikia. Utakaa nyuma kama mzazi, umwambie na kusii hilo ni kosa usilifanye, atakuangalia na kufanya wewe ni mshamba. Nasema kwamba ujana ni moshi, unapita, utumie vilivyo. Basi tufanye nini? Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. 13 hapo hapo inasema hii ndiyo jumla yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Verse 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Fanya maamuzi ambayo mbingu inaweza kuweka signature. Usifanye maamuzi ambayo utayajutia katika uzee wako. Beba nira ya ujanani kwa umakini. Mchana huu wapo tayari, wewe ni kijana una umri wa miaka 35, 34, 30, 25. Iwapo tayari umeanza kupitia madhara ya uchaguzi wako, usijali, bado lipo tumaini kwako. Mungu bado anaweza, anakupenda. Hauwezi kubadilisha hayo madhara, lakini unaweza kubadilisha mwenendo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhara yatasalia, lakini mwenendo wa maisha unaweza kubadilisha. Anasema kwamba yeye kwangu ajaye sitamtupa kamwe. Wewe mzee ambao unapitia madhara ya uchaguzi wako wa ujanani, sikia Yesu anasema kwamba yeye kwangu ajaye sitamtupa kamwe. Atatupa mshahara wa dhambi hiyo, lakini madhara yatasalia. Huenda wakati mwingine, si kila wakati, kwa urema zake huenda akaondoa madhara, lakini the most important thing, consequence unazozipitia zisikutenge na Mwenyezi Mungu. Mfuate Mungu kwa uaminifu. Anasema kwamba yeye ni mwaminifu na wa kweli, atusamehe dhambi zetu na atusafi na udhalimu wetu wote. Condition, tukiziungama dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana ambaye unafanya maamuzi, fanya maamuzi ya busara. Usifanye maamuzi ambayo utajutia katika siku za mbele. Usifanye maamuzi ambayo utajuta ni kwa nini sikufanya. Usifanye maamuzi ambayo unahisi kana kwamba yanakatarisha maisha yako ya Ukristo. Na mchana huu ningependa niombe na kijana mmoja Vijana wawili au vijana watatu, ambaye anajua ya kwamba maamuzi anayoyafanya sasa hivi tunavyozungumza ni maamuzi yasiyo sawa, na angependa kuchukua U-turn kabla hakijaharibika, kabla hakijaumana, kabla madhara hayajamfikia, angependa kuchukua U-turn. Na uko katika mkusanyo kwa huu mchana huu, na kusiwa mke kwa taratibu uje hapa mbele niombe na wewe.